Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina naitwa Witness. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kama ulivyoona hapo kwenye kichwa cha habari, leo nataka kuongelea kwamba ni rahisi kiasi gani kuishi nchi za nje Ulaya au Marekani bila makaratasi. Na wengi tumekuwa tukisikia fulani anasubiri makaratasi, alikuwa hana makaratasi na vile. Nini maana ya makaratasi? Actually makaratasi ni kitambulisho, ni kama vile kitambulisho cha NIDA, kama vile laiseni ya kuendeshea gari, size yake ni ile ile. Kwa hiyo ni visa au ni kibali ambacho kinampa mtu uhalali wa kuishi kwenye nchi husika. Inaweza ikawa ni labda tuseme ni work visa, yani mtu amekuja huku kwa ajili ya kufanya kazi, anapewa kitambulisho. Inaweza ikawa ni kitambulisho cha makazi ya muda au makazi ya kudumu. Hiyo ndio makaratasi. Mimi mwenyewe wakati nasikia makaratasi nilikuwa najua labda ni material kabisa makaratasi, hapana, lakini kitambulisho tu ambacho kinampa mtu uhalali wa kuishi kwenye nchi husika. Tuseme tu ni visa, umeona? Yes, visa inaweza ikawa visa ya muda mrefu au ikawa visa ya muda mfupi. Nadhani hapo tumeelewana. Kuna documentary moja niliangalia Netflix, ilikuwa inasema kuishi bila makaratasi Marekani. Wanapitia wakati mgumu sana. Sio vizuri kuishi nchi za huku bila makaratasi. Utakuwa mtumwa wa hii nchi hadi utashangaa. Wengi wamekuwa tukitamani kuja Ulaya kwenda Marekani. Na wengi nimekuwa wakiniuliza labda ninawezaje kufika huko kwa njia ya mkato, njia ya shortcut. Mimi binafsi sikushauri na wala siwezi kumshauri ndugu yangu aje huku kwa njia ya mkato. Kama tunavyojua njia za shortcut ni hatari zaidi. Mfano, watu wanaokuja kupitia hizi njia za boti wanapitia Afrika ya Kaskazini, Libya kule wanaingia baharini pale, bahari ya nini inaitwa ile Atlantic Ocean, alafu wanaingia Italy. Ile ni moja ya njia hatari zaidi duniani kwa sababu mamilioni ya watu wanakufa kila siku kwa njia hiyo. Kwa hiyo siwezi kukushauri utumie njia hiyo, au siwezi kukushauri uje huku Ulaya au uende Marekani kwa visa ya kuja kutembea. Yaani umekuja huku kwa visa ya kutembea labda ya siku 90 au siku 60 au mwezi mmoja, halafu visa yako imeisha ukaendelea kuishi huku. Maana yake ukiendelea kuishi huku utakuwa na wakati mgumu sana. Maana huwezi kupata kazi na pia huwezi kuomba makazi kwa sababu umeshagapitiliza muda wa kuishi hapa, yaani umesha misuse visa. Umeona? Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwako. Ndio utaishi hapa, lakini utakuwa unafanya kazi zile zinaitwa black. Umeona? Maanake hautakuwa unalipa kodi, hautakuwa unalipa tax. Utakuwa unafanya black jobs, na ukiona polisi utakuwa unakimbia. Yaani utakuwa unaishi maisha magumu na ya hatari. Na siku sasa ikitokea matatizo Tanzania, labda nchini kwako umekumbuka familia au kuna nchi yoyote nyumbani, huwezi kurudi kwa sababu siku utakapoamua kurudi Tanzania hautakaa tena urudi huku kwa sababu hukuwa na kibali, hukuwa na visa halali, wewe tu uli misuse visa. Kwa hiyo napenda kuwashauri ndugu zangu wote ambao mnataka kuja huku, ni vizuri ukafuata utaratibu. Labda ukibahatika kwa wale ambao wanafanya kazi za international organization, labda hizi UNICEF au MASK, unaweza ukahamishwa. Kuna wengine wanafanya hizo kazi, mambo ya research. Kuna watu wanafanya kazi huku wa Kenya ambao wamekuja huku kwa ajili ya kazi, walihamishwa kutoka Tanzania, kutoka Afrika wakaja kufanya kazi huku. Kwa hiyo unakuja huku na familia yao. Pia kuna watu ambao wanakuja huku kwa ndoa. Kwa hiyo nakushauri unaweza ukatafuta mzungu ukamwoa au ukaolewa ukaja huku, au kwa njia ya kusoma. Umeona, unaweza kuja kusoma huku, baadaye ukishamaliza masomo ukatafuta kazi huku. Lakini mimi sina njia yoyote, siwezi kumshauri mtu yoyote njia ya kuja huku kwa njia za panya. Ni hatari sana. Kuishi Ulaya au Marekani bila makaratasi ni hatari. Hautakaa ufurahie maisha. Umeona? Hautakaa urudi Tanzania. Yaani unajua siku yaani ukiwa mhamiaji huku haramu bila makaratasi, bila kibali, hutakaa urudi Tanzania. Hata ikitokea matatizo, hata wazazi wako labda tuseme wamefariki bahati mbaya, au kuna issue za kifamilia nyumbani, hutakaa urudi Tanzania. Kwa sababu siku tu ukirudi, hautakaa tena urudi huku, watakunyima visa. Na penalty ya kumisuse visa ni miaka hadi 10 kwa Marekani. Nadhani hata kwa Ulaya nadhani ni miaka 10. Hasa miaka 10 hiyo yote ni mingi sana. Na unakuta umeshazeeka, Umeona? Yes. Kwa hiyo hicho ndio kitu nilichokuwa nataka kushare. Na pia kitu kingine, watu wengi wamekuwa wakiniuliza gharama za kuja huku Ulaya. Gharama za kuja Ulaya inategemeana unakuja Ulaya kufanya nini. Kila mtu anakuja Ulaya kwa namna yake tofauti tofauti. Kwa hiyo inategemeana unakuja Ulaya kufanya nini. Mfano, mtu aliyekuja kwa njia kama yangu, ameolewa, wakati unakuja huku Ulaya ndio unatakiwa uonyeshe bank statement kwa jina lako yenye kiasi kadhaa cha pesa na pia na ya mume wako. Japo hii kwenye benki yangu inakuwa sio nyingi sana, umeona? Lakini mtu ambaye anakuja kusoma huku na anajilipia anaweza kaonyesha bank statement yake au ya mzazi wake, inatakiwa awe na hela nyingi, labda milioni 100, milioni 200, milioni 150, kwa sababu pia kusoma huku ni gharama. Kwa hiyo unakuta wanatakiwa pia waonyeshe kwamba unaweza ukija huku utajiweza, utajihudumia, mzazi wako ataweza kukuhudumia. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kiasi kikubwa cha pesa ukiwa unakuja huku kusoma. Na ukiwa unakuja huku kufanya kazi, labda umepewa kazi huku, umepewa job offer, hiyo pia inakuwa ni rahisi, huhitaji kiasi kikubwa cha pesa kwa sababu unakuja huku unakuja kufanya kazi na wafanyakazi na kampuni ya huku au ofisi ya huku iliyokupa kazi itakurecommend kwamba uje kufanya kazi kwao. Kwa hiyo inategemeana. Nauli kwa ujumla huwaga sio bei rahisi, sio bei kubwa sana. Kuja huku ni kazi. Kupata visa ya Ulaya inaweza ikawa ni kazi kuliko nauli yenyewe. Kuwa na nauli sio kazi. Ukipata nauli, ukiwahi kubook mapema, unaweza kuja hata kwa 1,200,000 kwenda na kurudi, au kwa milioni 1. Ukichelewa kabisa hata unaweza kuja kwa milioni 2, unajua au milioni 3. Unajua mambo ya ndege, jinsi unavyowahi kubook ndivyo unavyowahi kupata tiketi kwa bei rahisi. Natumaini nimewajibu wote ambao walikuwa na maswali kama haya. Asanteni sana kwa kuangalia, usahau subscribe. Bye bye, see you on the next video.